Na pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana wananchi wamejitokeza kwa kuandamana katika eneo la Goma pale kaskazini mwa Kongo, wakiweza kufunga njia kuonesha hasira zao. Na wakazi hao wa Kivu Kaskazini katika mji wa Goma wameandamana kwa kuweza kufunga shughuli za biashara, kazi za serikali pia hazijafanyika, shule na kazi binafsi, isipokuwa aliacha zahanati tu kwamba ziendelee kufanya kazi. Lakini pia wengine wakaweka vizuizi kuwasubiri wanajeshi wa Kenya ili waweze kupambana nao, wakisema kwamba wameshindwa kuungana na jeshi la nchi yao ili kuweza kuwaondosha kama sio kuwavurumusha M23. Lakini pia MONUSCO hawataki kabisa. Na wakati huo maandamano yakiendelea, imeripotiwa na mwanajeshi mmoja wa Afrika Kusini ambaye anahudumu kwenye kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo, MONUSCO, kwamba ameuawa. Na jeshi la Afrika Kusini pia limethibitisha hilo na limesema lipo katika mchakato wa kuweza kutoa taarifa kwa familia za wanajeshi waliohusika katika mkasa huo, kutokana na maandamano ambayo yametokea kwa siku hiyo ya jana. Sasa wakazi wa Goma malalamiko yao ni yepi? Wanasema wanajeshi wa Kenya hawajaifanya kazi inavyotakiwa, lakini MONUSCO pia hawatakiwi. Wanachokisema, mna matatizo yenu kwenye nchi zenu, nendeni mkafanye kusuluhisha matatizo yenu, mtuache na matatizo yetu sasa, tumeshachoka.
Sisi tumeamua kufunga barabara zote. Tuko na watu ambao wameitwa kukuja kutusaidia, lakini hao hao ndio tena wako natuua sisi. Ndio kwa maana tunafunga barabara. Wa Kenya na wa MONUSCO, sisi ndio hatutaki tena katika nchi yetu, ndio maana tunafunga barabara.
Sisi tuliwaza kama Wakenya wanakuya kutusaidia, kumbe Wakenya nao hawatusaidie na kitu.
Tangia sai sie hatutaki, tunataka amani katika nchi yetu ya Kongo. Tunahitaji pia amani. Baadui wale wenye mko nasema ni wakutusaidia, tunapenda mubarudishe kwao, sie tubakie sie na amani. Juu sino vile tutaendelea tu kufatu grève na tutaendelea tu kupigana nao juu habataki amani mwi nchi yetu ya Kongo. Njoo ile tu.
Population tunasema hivi, hatutaki EAC ibakie hapa mjini, ikaendelea kubakia hapa, tutaendelea kuandamana mpaka waende kwao, nao wana shida zao, waende wakamaliza shida zao, watu wache sisi na amani, tutamaliza sisi shida zetu hapa Goma, kwa sababu hao ndio chanzo ya sisi kuteseka.
Tunalomba kwanza président de la République atoshe signature mu East Africa Community, parce que ile haitusaidii hata kitu. Ile na njo trahison ile inatuletea ile nani yote nani, parce que ile East Africa Community inasaidia hapo, si haitusaidie kitu, inakuwa déjà mauaji kwa sisi. Jua ni nani tufali hata kwa kitu nani. Leo hii mkongomani ndio anakuwa mtu wa mwisho wa kulomba. Kwa nini?
Leo raia imeshimama inasema kama inapinga EAC na MONUSCO. Hii mandat yote Tshisekedi kwenda signer kule Bujumbura, shie hatupendi troupe ya EAC iongezeke hapa. Tunapenda hii troupe zote ziko hapa zote zitoke zirudie kwao, kwa sababu magombano yetu ya huku inatuhusu sisi Wakongomani.
Wananchi kwa leo tunahitaji tu amani, kisha amani mengine yote yatafuata nyuma. Jua nasema tunahitaji amani kwa sababu mimi nilipozaliwa nilikuwa mdogo, tulikuwa tu ndani ya vita. Mpaka leo nimekomaa, naendesha pikipiki, alafu naeleza tu vita vita, naishi maisha ile tu ya kivita katika nchi ya kidemokrasia.
103.3 CFM Dodoma.